Niwakaribishe tena katika simulizi yetu iitwayo Penzi la Selina. Mtunzi na mwandishi wenu aitwaye Mtali, vilevile msimulizi wenu kwa jina anaitwa Mtali. Kwa kunipata namba ya simu ni 0652 46 52 87. Sehemu ya pili tuliishia kwamba Mama Selina aliweza kumuita mwanaye Selina na kuweza kumwomba ushauri juu ya maisha yao jinsi wanavyoishi na pia jinsi ya yeye kusoma pamoja na mdogo wake. Je, nini kiliendelea? Songa nayo. Hakika nilikaa na mama yangu nikiwa mpole, huku nimeinamisha kichwa changu chini, nikiwa na tafakari jinsi gani ya kumjibu mama yangu na jinsi gani kuweza kumpa ushauri mzuri mama yangu. Kabla sijaweza kuongea chochote dhidi ya maswali ambayo aliweza kuniuliza mama yangu, ndipo tuliposikia kelele na yowe zikitoka nje zikiita, huku mtu ambaye alikuwa akiita akiwa anakuja akiwa anakimbia huku akipiga kelele, Mama Selina, Mama Selina, toka nje, toka nje. Hapo ndipo tulipoweza kustuka na kutoka nje kwa nguvu. Tuliweza kupalamia mlango nikiwa mimi na mama yangu ili tuweze kutoka nje na kutazama ni nani ambaye aliweza kupiga kelele na kuja nyumbani kwetu. Ndipo tukiwa mlangoni kutupa mbele, tukamwona Mama Juma akiwa anakuja anakimbia, huku mkono wake ukikamata kanga mkononi. Alipotukaribia ghafla alidondoka chini, nasi tukaweza kumwahi na kumdaka na kumuuliza, umepatwa nini Mama Juma? Mama aliweza kutoa kauli na kuweza kumuuliza Mama Juma. Mama Juma alikuwa na hema kwa kasi sana, huku mapigo yake ya moyo yakienda kwa kasi sana. Mama Juma aliweza kuongea huku akiwa anatetemeka, mdomo wake ukiwa mzito. Ah, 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 mtoto, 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 mtoto. Mama akiwa hajui kitu gani anaweza kuzungumza Mama Juma. Mama ndipo aliweza kumuuliza, mtoto, mtoto, mtoto yupi? Hapo Mama Juma ndipo alipoanza kutoa machozi akisema, Mama Selina. Hakika Mama Juma hapo ndipo alipoamua kusema kwamba Salima, Salima, Mama Selina, Salima. Mama ndipo aliweza kumuuliza, Salima amefanyaje? Mbona unanipa wasiwasi? Mama Juma ndipo alipoanza kusema ukweli kwamba nilipokuwa natoka sokoni na kurejea nyumbani, niliona ajali imetokea barabarani, nami ndipo nilipoamua kusogea karibu na kutazama. Ghafla nilimuona Salima amegongwa na gari, damu zikimtoka nyingi. Hapo hapo mama naye alianza kupandisha yowe, nikifuatiwa na mimi, huku tukiwa tunakimbia kule alipotoka Mama Juma. Hakika mama aliweza kuchanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndipo kabla hajafikia barabarani aliona kundi la watu likiwa linakuja nyumbani, huku mwanaume mmoja akiwa amempakata mdogo wangu huku akitokwa na damu. Sikuweza kujua kama ni mzima au amekufa. Macho alinitoka, mapigo ya moyo yalienda mbio, huku mama naye mshtuko ulimshika, mwisho aliweza kuzimia. Hakika niliumia kumwona mdogo wangu yupo kwenye mikono ya mwanaume ambaye simfahamu, huku kundi la watu na wakiweza kumfuata yule mwanaume wakija huku nyumbani. Ndipo nami nilipokimbia mbele na kwenda kumkamata yule mkaka, huku nikimtazama mdogo wangu, damu nyingi zikiweza kumchulizika. Mapigo ya moyo yaliweza kukata kwa mdogo wangu Salima. Ndipo nilipogundua kwamba mdogo wangu tayari ameshaiaga dunia. Hakika niliumia sana.
Niliumia sana, niliweza kulia huku nikisagasaga miguu yangu chini, hali ya kuwa mama bado hakuweza kuzinduka. Ndipo Mama Juma naye alipokuja na kuweza kumnyanyua mama na kumpepea, huku kundi la watu wakiweza kumpeleka mdogo wangu ndani kwenda kuweza kumhifadhi. Hapo hakika niliweza kujua kwamba tayari mdogo wangu ameshakufa. Niliweza kulia sana, zaidi ya sana. Watu walizidi kunibembeleza, lakini sikuweza kabisa kunyamaza. Sikuweza kabisa kunyamaza. Ndipo mama alipokuja kuzinduka, aliweza kumuuliza Mama Juma, mtoto wangu Salima yuko wapi? Namuomba nimuone tafadhali. Mama Juma akisema kumwambia mama, Mama Selina, Mama Selina, hebu kaza moyo, piga konde moyo, hakika Salima yupo tena duniani. Hapo ndipo macho ya mama yalipoanza kububujika machozi, huku akitoa maneno magumu: E Mungu wangu, nimekukosea nini mimi? E Mungu wangu, nanipa adhabu gani hii duniani? E Mungu wangu, nami naomba nikupeleke kule ulipompeleka mwanangu Salima. Hakika maneno ya mama nayo yalizidi kuchoma moyo wangu, nami nikizidi kulia. Ndipo Mama Juma alikuwa na kibarua kigumu cha kumnyamazisha mama yangu, huku baadhi ya watu nao wakiweza kuninyamazisha mimi nikiwa nalia. Hakika inauma, inauma, niacheni nilie. Mdogo wangu, mdogo wangu, jamani, mdogo wangu, mdogo wangu amenitoka, mdogo wangu amepoteza maisha. Jamani, nitafanya nini mimi? Nitafanya nini mimi? Mdogo wangu nilikuwa nampenda. Hakika nami nilitoa maneno ambayo hakuweza kumlaumu Mungu wangu. Kwa nini aliweza kumuua mdogo wangu? Kwa nini imetokea hivi katika familia yangu? Yote haya yalikuwa ni mapito katika maisha yangu. Nilimshuhudia kwa mara ya pili tena mama akiweza kutoa machozi mbele ya macho yangu. Hakika niliumia sana, tena sana. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi yetu Penzi la Selina, na usikose kufuatilia sehemu ya 4 katika wiki ijayo. Je, nini kitatokea?